Alikuwapo kwenye kikosi cha Azam FC kilichopanda ligi kuu mwaka 2008 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Anacheza akinyunguka kwa mtindo wa namna yake, kiungo laini, kiungo bamia. Bado amebaki kuwa mchezaji wa maana ndani ya Azam FC. Nahodha msaidizi wa jeshini Chamazi Finest Salum Makofi kwa Sure Boy. Bwana yupo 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 yupo, amevalia namba 8 na alikuwa kwenye kikosi kilichopanda ligi kuu mpaka leo yuko na Azam FC. Mheshimiwa mgeni rasmi, alistahili Sure Boy kutoka wa kwanza kwa sababu hii bila wazee haki yenu. Sasa naomba nikuletee ingizo jipya. Naomba nikuletee ingizo jipya kwenye kikosi cha Malambalamba. Wanalango namna hii. Kwanza ni golikipa la mtu. Ni golikipa ambaye akisimama langoni lango linakuwa dogo kwa mshambuliaji yoyote. Alikuwepo hapa nchini Tanzania, akatoka akafanya safari kwenda nchini Kenya, na sasa amerudi kwa mabingwa wa Chamazi Azam FC. Wale wafuatiliaji wa sinema mbalimbali, nikisema Dr. Octopus wananielewa, ana mikono minane. Mabibi na mabwana, akiwa amevaa jezi nambari 16, kipande cha mtu golini, msajili mpya wa Azam FC Robert Mapigano David au David Kissu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini heshima, sifa kubwa ya David Kissu ni kuua mpaka mishale. Mlinda mlango huyu alikuwa akitumikia Gor Mahia ambao ni mabingwa wa Kenya na sasa amerudi ni mwana Azam FC. Naomba pia nimtambulishe mlinda mlango nambari 2 ambaye alikuwapo kwenye kikosi hiki msimu uliopita na ni miongoni mwa wachezaji ambao wataendelea kukumbukwa akiacha alama. Amejiunga na Azam FC akitokea Mbao. Mabibi na mabwana, jezi nambari 30 mgongoni, David Haule.
Jezi nambari 2 mgongoni, akiwa ni sehemu ya kikosi cha Azam FC msimu 2020-2021 kwa michuano yote ya kwanza. Yuko mtu mzima mmoja kwenye eneo la ulinzi ndani ya Azam FC, si raia wa Tanzania. Kujaza na kumimina uwanjani ni kazi yake, lakini ni mchezaji ambaye ameamua kucheza nafasi tofauti tofauti. Naomba nilete kwenu Jezi nambari 25. Wachezaji vijana ambao wanatajwa pengine kuja kuwa hazina baadaye, naye ni miongoni mwa wachezaji hao. Naomba nilete kwenu Abdallah Salum Kheri Salum. Huyu naye ni miongoni mwa vipenzi vya Chamazi. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni kwa heshima, angalia nyumba hii inayoeleza sasa hivi. Tukumbuke maneno haya baadaye, utawala wa Taifa Stars kwenye anga la kimataifa. Namna hiyo
Idi Suleiman Nado.
Mtaani wanasema unacheza mpira ukafunga rasta lazima uwe unajua sana.
Huyo fundi wa mpira.
Kifundi namleta kwenu Idi Selemani Ali. Huyu ndugu mgeni rasmi uliangalia mapenzi Ronaldo kutokana na chemba zake za maudhi, kutokana na rasta Ronaldo ikawa haikai, wakafupisha ikawa Naldo. Kwa hivyo ni miongoni mwa wachezaji wa kuangalia sana kwenye kikosi hiki.
Hat-trick
Mbili msimu uliopita, mfungaji bora wa Azam FC
magoli 12 kimiani kwa msimu uliopita, na ni mchezaji wa kigeni kwenye viunga hivi.
Amehudumu
kwenye timu nyingine ya ligi kuu, lakini hapa amefika na ameamua kusalia kwenye viunga hivi vya Chamazi. OCC Swahiba kipenzi wa nyavu, mabibi na mabwana, Chora Obrey Chirwa.
Msimu uliopita mchezaji pekee kufunga hat-trick mbili msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Katika kuboresha kikosi
Namleta kwenu kutoka Coastal Union kuja Azam FC,
Ayubu Ruben Lyanga.
Yanga mtakuwa mmemuona pia kwenye michezo mbalimbali ya timu ya taifa, balaa lake linafahamika.
Jezi nambari 12,
Raia wa kigeni kwenye ardhi ya
Nova Tige.
Kwenye anga zake ni mtu katili sana anayemudu kucheza nafasi tofauti tofauti uwanjani. Kwenye kuboresha pia kikosi kwa wachezaji wa ndani hapa nchini Tanzania, huu ni usajili mwingine mpya kutoka kaskazini iliyopo kanda ya Ziwa. Jezi nambari 13, jezi nambari 13, Emmanuel Charles Lukindo. Huyu amejiunga na Azam FC.
Dismas Migosi.
Kwa sasa amerejea nyumbani. Jezi nambari 27
Mgongoni.
Narudia. Jezi nambari 27 mgongoni. Kuchana nywele si miongoni mwa sifa za kiungo huyu, kwa ukubwa na shughuli ambayo anaifanya akiwa uwanjani. Hahitaji kuwa msafi sana, kwa sababu anahitaji kuamsha na kufungua mirija ya wapinzani.
Utawala wake ni eneo la kiungo. Mabibi na mabwana, kiungo kutoka Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas.
Baada ya Mudathir Yahya Abbas akitangulia kaka anafuata mdogo wake. Jezi nambari 20,
Nyota iliwaka sana kwenye kombe la Mapinduzi
na ikaaminika kwamba ni mchezaji atakuja kufanya mabaya makubwa baadaye.
Jezi nambari 20 mgongoni
Kutoka Zanzibar, akijiunga kutoka kwa mabingwa wa Zanzibar Mlandege,
Levin Salim Hamdun Finn.
Na vijana Uganda alikuwa ni sehemu ya kikosi.
Sawa, Azam FC, jezi nambari 9, amecheza hapa tangu akiwa mtoto mpaka anapata ukomavu wa kwenda kutafuta maisha ya soka sehemu nyingine. Kwenye wachezaji wawili wa Azam. Kuna wakati lazima ingepigwa pilau kati kachumbari. Huyu ni mkata kachumbari kwenye kikosi cha Azam FC. Jezi nambari 24. Wakati mnasubiri, endeleeni kusubiri au tumemaliza? Tumemaliza.
Ghana International.
Kwa ajili ya Mohamed amewasili leo kwenye Azam FC Festival akitokea nyumbani Ghana. Amekataa kuangalia kupitia Azam TV Max wala kuona YouTube wala kuona sehemu nyingine yoyote. Ametaka kuwa sehemu ya kikosi hiki akiwa na Medeama Sports Club. Jezi nambari 3 ni miongoni mwa mabeki wanaomudu kucheza nafasi zote za ulinzi kwenye back four. Kipaji mto lakini umri mdogo, naye amewasili leo sambamba na Yakubu Pambo. Pumzi inaisha.